Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wanakwambia kwamba kwa mchezaji inabidi uwe mvumilivu pale ambapo unafika ugenini. Mambo huwa yanakuwa magumu, mambo huwa yanakuwa ya kiutofauti, hasa pia mazingira aliyokutana nayo winga wa zamani wa klabu ya Simba Luis Jose Miquissone. Alipita nchini Afrika ya Kusini, hakuweza kufanya vizuri. Alipokwenda Msumbiji, mambo yakabadilika ndani ya klabu ya UD Songo, akaonekana ni mchezaji hatari pale alipokutana na klabu ya Simba. Basi kwa upande wa Simba wakammezea mate na kuweza kumbeba moja kwa moja. Baada ya kumchukua na kuja ndani ya Tanzania, ndani ya msimu mmoja na nusu aliweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Ni mchezaji ambaye alionyesha ubora wa hali ya juu na akionyesha msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Baada ya hapo akajiunga na klabu ya Al Ahly kwenye michezo ya mwanzo. Kwa upande wa mashabiki kama hawakumuelewa hivi, wengi waliona ni kawaida, lakini baada ya siku kadhaa alianza kuonyesha uwezo kawaida, lakini bado mashabiki hawakuweza kumkubali licha ya Pitso Mosimane kumwanzisha moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wa Luis Miquissone ameanza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji bora mbele ya kocha wa Al Ahly Mreno Ricardo Soares. Mbele ya Ricardo Soares amekuwa akimwanzisha kwenye kila mchezo Luis Jose Miquissone na amekuwa akionyesha uwezo mkubwa. Sasa mchezo wa siku ya jana uliokutanisha Al Ahly wakiwa wako nyumbani, mchezo wa mwisho wa ligi dhidi ya Ceramica Cleopatra, mchezo uliweza kumalizika kwa upande wa Al Ahly akiibuka na ushindi wa mabao 4-0. Lakini kwenye ushindi huo Luis Miquissone akiwa ni moja ya mchezaji ambaye ameweza kutoa msaada mkubwa. Kwanza alianza kwenye kikosi cha kwanza na aliweza kucheza kwa dakika 80, lakini kwa dakika hiyo 80 Luis Jose Miquissone aliweza kusababisha penati dakika 68, lakini pia dakika ya 72 akaweza kufunga goli lakini pia lilikuwa si goli la kawaida bali alimpiga chenga golikipa, baadaye akabaki na goli mwishoni akamalizia tu. Tazama hii namna ambavyo alikuwa anafunga hapo na alivyompita golikipa na kuweza kufunga goli la tatu kwa upande wa klabu ya Al Ahly, lakini pia bao la nne liliweza kufunga. Baadaye Luis Miquissone akatoka akaingia Al Amri dakika ya 80. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia umekuwa ni mwendelezo wake ndani ya klabu ya Al Ahly, na amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi hicho kutokana na namna ambavyo amekuwa akifunga. Ya maana kwamba hajafunga goli moja msimu huu, amefunga mabao 4 kwenye ligi kuu ya nchini Misri. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye uwezo mzuri, lakini pia ameassist mara 4. Kwa hiyo unaona kwamba namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa, lakini pia wakati huo huo akisababisha penalti 2 tangu kipindi ambacho ameingia ndani ya klabu ya Al Ahly. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado kuna uwezekano mkubwa Al Ahly wakasalia naye kutokana na kile ambacho amekionyesha kwa mechi za mwishoni, na kocha Mreno Ricardo Soares tukaweza kuona namna ambavyo atamuhitaji kwa msimu ujao. Hebu tusubiri nini ambacho kitatokea. Na sasa kwa ligi ya Misri imemalizika na Al Ahly wapo nafasi ya tatu. Licha ya kushika nafasi ya tatu, watashiriki klabu bingwa.